Vijana na wanaharakati kutoka mjini Mombasa leo wamekongamana hadi jengo la ubalozi wa Tanzania kwa lengo la kushinikiza kuachiliwa kwa wanaharakati waliozuiliwa nchini Tanzania. Wakiongozwa na Francis Auma walilalamikia kile wanachosema kuwa ni hujuma kutekeleza kitendo hicho cha kuwazuilia wanaharakati hao. Miongoni ya waliozuiliwa ni Hanifa Salsafi, Willy Otunga, Hussein Khalid pamoja na Boniface Mwangi baada ya Martha Karua kurudishwa Kenya.
Tumekuja manake wenzetu tumepata habari wamekuwa detained in Tanzania. Hussein Khalid ambaye yuko kule amedetainiwa, na vile vile Willy Mutunga, Hanifa na Boniface Mwangi jana wamestorm hoteli yake kuharakisha. Martha Karua washarudi, kina Anton nani yule Irungu washarudi, na sisi tumekuja hapa kuseek audience nao wametufukuza. Tunataka kujua kwa nini Watanzania wanatuzuia kuseek audience nao.
Hivi sasa ameingia mtu ambaye kwamba hatambui undugu, umoja wala amani katika hili jumuiya. Na Mama Suluhu, tunataka kuambia kuwa umetuaibisha. Pale ulipochukua mamlaka tulikuwa tunajivunia sisi kama wanawake, tukisema sasa nchi ya Tanzania itaendeshwa kwa miondoko ya kisawasawa. Lakini hadi hivi sasa tumeona ndo kumekathiri ukiukaji wa haki za kibinadamu, mauaji ya kiholela, watu kupotezwa kimabavu, na hivi sasa Wakenya kukatazwa kuingia katika nchi jirani.
Mama, unaharibu sifa za wanawake, unaharibu sifa za utawala bora hapa Afrika na unaharibu sifa za demokrasia. Achilia wale na wacha Wakenya wazidi kuja kule wasikize kesi, na hata wale wa Tanzania pia waweze kuruhusiwa kuingia mahakamani. Hali nzuri ya kuendesha kesi ni lazima watu wasikie. Justice must be done na must be seen to be done.
Kaka Ken 254 Mombasa.